Ushawahi kupita njia yenye miba au hujawahi? Katika kuthibitisha kuwa aliwahi, Umar akasema naam, nishawahi kupita njia yenye miba. Kaab akamuuliza tena, famadha sana'ta, ukipita kwenye njia yenye vihatarishi, miba mingi chini na pembeni na juu, famadha sana'ta, ulifanya nini ulipoamua kupita eneo la hatari, kuna miba kila kona, kushoto, kulia, chini, ulifanyaje? Qala Umar, shammartu. Umar akaeleza kwamba kwa kuwa kuna miba kila upande, mimi kwa kweli kwanza nilipania nguo kiasi fulani, kwa sababu miba mingine inanasa kwenye nguo, inatoboa humu, unatembea naye. Sasa nilipania nguo na kuchukua tahadhari kuona kwamba napita bila kuigusa miba upande wa kulia wala kushoto. Shamartu, nilipania vizuri na nikawa natembea kwa tahadhari. Chini najua kuna viatu, lakini pembeni humu nakwepa iwezekanavyo. Tashmir yenye maana ya kupania, ili ile miba mingine isinase kwenye nguo na kadha na kadha, wala isiguse nguo ikaishonoa. Nilifanya hicho. Qala Ubay, Ubay akasema kumjibu Umar, fadhalika taqwa, hiyo kuwa unachukua tahadhari kwenye miba ili isikuchome, unanyata pole pole kushoto na kulia, ili uhakikishe kwamba nimekatiza eneo hili bila ya kuguswa na mwiba hata mmoja. Alimwambia fadhalika taqwa, basi huo ndio ucha Mungu, ndio hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni tafsiri aliyopewa Umar na Ubay. Tukienda na mwingine katika hawa masahaba ambao wao wanajua vizuri tafsiri ya taqwa, tunamkuta Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu.